Nishamtaja Mheshimiwa Lucy Mayenga na Mheshimiwa David Silinde ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya mimi walau kutoa mchango wangu katika wizara hii ya fedha. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu leo ikiwa ni mara yangu ya kwanza kusimama kama mama. Mheshimiwa Spika, vile vile nimshukuru Mungu kwa sisi kama nchi kuendelea kuwa na rais huyu, rais bora kabisa, rais ambaye anatutakia mema, rais ambaye kwa kweli mimi huwa nawashangaa sana hao wenzangu upande wa pili ambao kila siku wanazungumza vitu vya ajabu kweli kweli. Kuna wakati roho inauma, unatamani yani kwamba watu pengine hata wasingekuwepo kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa sababu kama ukiwa mzazi alafu unakuwa una watoto wako alafu kila unajitahidi kwa kila njia, unajitahidi kwa kila hali kwamba nijaribu kuweka mazingira mazuri na maisha bora kwa watoto wangu, alafu watoto hao hao leo unasikia huyu kafanya hili, kesho unasikia huyu kafanya hili, kesho kutwa unasikia huyu kafanya hili. Kwa kweli bora tu tubakie hivi, wasiendelee kubakia hata hapa bungeni, tubakie wenyewe. Mheshimiwa Spika, ninasema hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu amejitahidi sana kwenye masuala mazima ya kujenga nchi yetu katika sekta zote za kiuchumi wa nchi yetu. Amejitahidi sana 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 sana. Na sasa hivi hata hatua hizi ambazo anaendelea kuzichukua kwenye swala hili la corona ni hatua ambazo sasa hivi ndio watu wanaanza kusema kwamba kumbe rais alikuwa amefanya maamuzi ya busara. Kumbe vile alivyosema kwamba tusiwe na lockdown, kumbe vile alivyosema tusifanye vitu fulani fulani, kumbe alikuwa sahihi. Na ni kawaida sisi wa binadamu, tena hasa mimi naona ni Waswahili wa Tanzania, kwamba mtu baada ya kishaondoka ndio maneno yanakuwa mengi, alikuwa mwema na nini, unafiki mtupu. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana waziri wangu wa fedha pamoja na naibu wake, wamefanya kazi kubwa sana kwa kweli. Ndio timu pekee ambayo imeweza kusustain miaka 5 bila kuguswa popote. Na wakati wanaanza kazi hii ya kusimamia uchumi wetu, watu walisema mengi sana, lakini hatimaye baadaye wanaanza tena kusema tu, sasa tumekuelewa Mheshimiwa Waziri Mpango. Mheshimiwa Waziri Mpango sasa na naibu wako na katibu mkuu wako, sasa timu hii tumeielewa. Ndio binadamu alivyo. Na niliwahi kusema Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema katika moja ya hotuba zangu kwamba kuna watu wanasimama wanaongea vitu vya ajabu ajabu sana kuhusu rais wetu, kuhusu serikali. Nikasema ipo siku mtakuja kumeza matapishi yenu. Sasa hivi sitaki kusema, lakini nadhani nyinyi wenyewe mnaona, sijui ni kwa sababu muda miezi imekaribia karibia uchaguzi au vipi. Mheshimiwa Spika, nipongeze sana kuhusu hatua ambazo zimechukuliwa na serikali kwenye swala zima la monetary policy kwa BOT. Wamefanya hatua kubwa sana na hatua nzuri sana, lakini nilikuwa naiomba wizara hii ya fedha itusaidie kwenye fiscal policy kwa maana ya tax return, walau muweze kubadilisha ile mambo ya kufanya monthly na nini, basi iwe ni monthly, lakini at least iwe for 6 days, so, kwa siku 60 badala ya siku 30 tax return. Lakini pia vile kwa sababu tunajua kwamba kuna sekta nyingi ambazo zimeathirika sana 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 katika kipindi hiki cha matatizo haya na janga hili, na hasa tukizingatia kwamba ni janga ambalo hatujalitakia, ni kitu ambacho kimetokea, hatukuweza kukijua. Kwa hiyo lazima wizara hii ijitahidi sana kuangalia kwenye fiscal policy mambo kule waweze kuyarekebisha. Huku kwenye monetary policy tumeshasikia na tumeshaona, na ambacho tunakiomba ni kwamba wizara iweze kusimamia, kwa sababu wakati mwingine kinachosemwa ni kingine na kule on the ground kingine. Mariba anaendelea, watu wanaendelea kutozwa riba kubwa kama kawaida na kadhalika. Kwa hiyo kidogo inaweza kutusumbua. Lakini jingine, Mheshimiwa Spika, nizungumzie kuhusu, nipongeze ofisi ya CAG. Mheshimiwa Spika, ofisi ya CAG imeweza kuokoa takriban bilioni 1.4. Ni pesa nyingi sana za Watanzania. Na Mheshimiwa Rais mara nyingi sana amekuwa anasema kwamba nchi hii imekuwa ikiliwa kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Spika, BOT kwa kufanya, ofisi ya CAG kwa kufanya hivyo, wameanza sasa hivi kukagua taasisi pamoja na mashirika humu ndani.
Wameenda kukagua BOT. BOT ilikuwa inakaguliwa mara ya mwisho na hizi taasisi ambazo ni private sector. Walikuwa wanakagua kwa takriban shilingi bilioni 1 na milioni 80. Lakini ofisi ya CAG imeenda kukagua kwa shilingi milioni 492. Ofisi ya CAG imekwenda kukagua TANAPA. Mara ya mwisho walikaguliwa kwa shilingi bilioni 1 na milioni 30. Lakini sasa hivi ofisi ya CAG imeenda kukagua kwa milioni 602. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kulikuwa kuna pesa nyingi sana zinapotea, kuna pesa nyingi sana ambazo zilikuwa zinakwenda kwenye mikono ambayo kwa kweli ndio ile ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba nchi ina pesa nyingi sana, lakini hazionekani kwenye uchumi wa wananchi wa moja kwa moja. Kwa hiyo ninampongeza sana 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 Mheshimiwa Rais, ninapongeza sana hatua hii ambayo imechukuliwa, lakini hatua hizi ambazo zinachukuliwa kwenye ofisi ya CAG watu wanapiga vita na nitaeleza kwa nini watu wanapiga vita. Kwa sababu zamani mataasisi na ofisi hizi za private sector ambazo zilikuwa zinahusika na mambo ya ukaguzi, wao ndio walikuwa wanafanya hizi kazi za ukaguzi kwenye mashirika na taasisi mbalimbali serikalini na hata huko kwenye kazi binafsi. Lakini sasa hivi wanaona kwamba kwa ofisi ya CAG kuchukua kazi hii, wanaona kwamba ulaji unapungua. Sasa maneno yanaanza kuwa mengi. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, ninaomba ofisi hii ya CAG iendelee hivyo hivyo. Uamuzi huo kufanyika wa ofisi ya CAG kuendelea kukagua haya mashirika ya ndani na kadhalika iendelee hivyo hivyo. Na wanasema kwamba ofisi ya CAG haina uwezo, lakini ofisi hii ndio ambayo kwa miaka 6 mfululizo imekuwa ikikagua mashirika katika mashirika ambayo yako chini ya Umoja wa Mataifa. Wamekuwa wakikagua vizuri sana na mambo yamekuwa na ilikuwa hakuna malalamiko wala nini. Lakini sasa hivi kwa sababu wanaonekana sasa wanaanza kuingia kule ambapo kulikuwa kuna maslahi makubwa ya watu, maneno yameanza kuwa mengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuidhinisha watumishi 25 ambao watakuwa ni wakaguzi wataalamu katika sekta mbalimbali. Labda tu cha kuongezea ni kwamba wakaguzi hawa tuweze kujitahidi kupata wale wakaguzi ambao watakuwa ni wazuri na wamebobea katika zile sekta ambazo ni mpya kama oil and gas na kadhalika. Na hiyo itasaidia sana sana sana, kwa sababu kama bajeti walau umeongezewa, najua kwamba maslahi ya watumishi yatakaa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Lakini tukiendelea kwenye hilo, ofisi hii ya CAG lazima pia serikali ijaribu kuangalia hivi hawa ambao walikuwa wanafanya hizi kazi za ukaguzi yalikuwa ni mashirika ya nani, ni maofisi ya nani, ni makampuni ya nani? Kwa sababu haya maneno yanaweza akawa yanasemwa, kumbe ni watu ambao tuko nao humo, wako humo. Kwa hiyo wao inakuwa ni rahisi kuanza kuona kwamba wao wanapaza sauti kwa kutumia watu kwamba jamani, hebu pigeni makelele huko, ofisi ya CAG haina uwezo. Uwezo unajengwa. Mheshimiwa Spika, hii nchi imefika hapa tulipo katika baadhi ya maeneo kwa sababu tu kusema kwamba hiki hatuwezi, au kwa sababu tu kusema kwamba tuna maslahi binafsi, na hicho ndio kimekuwa kikisababisha hata ajira za watu. Vijana wanalalamika, wanataka ajira, lakini mtu anasema kwamba uwezo, jamani jamani, uwezo na nini, kumbe hiyo inatumika kama kichaka watu kuweza kufanya mambo yao. Mimi nilikuwa naomba sana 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 msimamo huu uendelee, na haya mambo ya sababu ambazo zinakuwa hazina kichwa wala miguu tusiweze kuzisikiliza kabisa. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kutakia kila laheri Mheshimiwa Spika wangu. Umekuwa spika bora, umekuwa ni baba wa miongozo mingi sana kwenye maisha yetu. Mimi nakumbuka hata kwenye hili ambalo nimetoa shukrani, umechangia kwa kiwango kikubwa sana. Nimpongeze sana sana Mheshimiwa Naibu Spika wetu. Naibu Spika wetu kwa kweli ni dada mwema, na mimi ninakutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akusaidie, akusimamie kwenye kila kitu, yale yote ambayo unayataka yaweze kufanikiwa, na najua kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatafanikiwa. Lakini la mwisho kwa sisi wenyewe waheshimiwa wabunge, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kurudi huko kwenye majimbo tukiwa tuko sawasawa, tuwe na afya njema, tuende tukagombee kwa wale ambao watapenda, na inshallah tuweze kurudi mwaka huu 2020 mwishoni, tuendelee kuja kuijenga nchi yetu na tuendelee kusukuma gurudumu la maendeleo. Baada ya kusema hayo, ndio Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu ni vile tu kwamba haiko hapa, lakini kama ni kuwataja mawaziri ningewataja wengi sana, lakini naomba baraza zima la mawaziri liweze kurudi na mambo yaweze kuendelea. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana na shukrani.